Tutasoma kuhusu kutatua na kusuluhisha maonyesho au milinganyo. Maonyesho, expressions. Milinganyo, equations. Naambiwa suluhisha maonyesho. Kuna e ongeza 9, kuna e toa 8, kuna e kwa kipeo cha 3, kuna e. Hapa x ni 2. Kwa hii ni, acha niweke hapa 3. Kwa hii ama niweke karibu ni 4. Kwa hii ni 2. Kwa hii. Suluhisha maonyesho. Hapa tumeambiwa x ni 2. Kwa hivyo utaandika 2 2 ongeza 9. Utatoa hii x uweke 2 kwa sababu wanasema iko na usawa na 2. Itakuwa ni 4 ongeza 9, itakuwa ni 13. Tumesuluhisha onyesho. Itakuwa ni 3 3 toa 8. Itakuwa ni 9 toa 8. Itakuwa ni 1. Hapa itakuwa ni 4 kwa kipeo cha 3. Inamaanisha nini? Hii 4 tumeweka hapa. Tumeweka kwa kipeo cha 3. Itakuwa ni 4 zidisha 4 zidisha 4. Jibu 64. Hapa tumeambiwa x ni 2. Kwa hivyo utaandika 8 2 6 zidisha 2 ongeza 1. 16 toa 12 ongeza 1. Haya, kwa magazi juto, gani ndio inakuja kwanza? Jumlisha. Kwa hivyo hii 12 ongeza 1 itakuwa ni 13. Itakuwa ni toa 13, jibu itakuwa ni 3. Haya, x ni 1, kwa hivyo 6 1, y ni 3 toa 9. Utaongeza hizi kwanza, hii zidisha hii 6. Shughulika na mabano, ongeza 21 toa 9. Ongeza kwanza, toa 9. Itakuwa ni 18. Hii ndio jibu. Haya, hapa 8 2 kwa kipeo cha pili toa 2 4. Y ni 4 ongeza 8. Hii kwa kipeo cha pili, shughulika na mabano kwanza. Mabano iko na kipeo. Kama mabano iko na kipeo, unasema kigazi juto. Mabano iko na kipeo. Ha? Ndio. Shughulika nayo kwanza. Itakuwa ni 4. 2 zidisha 2 ni 4. Hii zidisha 4 itakuwa ni 32. Hapa ni toa 8. Basi toa 8 ongeza 8 ongeza 8. Jibu itakuwa ni, kitu cha kwanza ni kuongeza. Ongeza kwanza, jumlisha, alafu toa. Jumlisha itakuwa ni 16. Itakuwa ni 32 toa 16 itakuwa ni 16. Tuseme kuna hii nambari, kuna e na kuna e na kuna e. Kuna e. Hii ni nini? Hii ikiwa yote pamoja 8x kwa kipeo cha pili. Hii ni nini? Ama hii ama hii ni nini? Zinajulikana kama fungu. Fungu. Hii ni fungu pia. Hii ni fungu. Hata A, E, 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 E. Kwa onyesho kama hizi, kwa maonyesho kama hizi, hizi huwa zinajulikana kama fungu. Haya, tuseme naongea kuhusu sasa, acha niongee kuhusu kitu kingine. Tuseme naongea kuhusu hii nambari. Nambari pekee. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa iko na jina.
Iko na jina. Hii haina. Lakini ikiwa ni hivi bila nambari, huwa kuna moja hapa, lakini watu haiandiki. Haya, hii inajulikana kama nini? Inajulikana kama kizidishi. Kizidishi. Kwa Kiingereza coefficient. Kwa Kiingereza utasikia kitu kinachoitwa coefficient. Hii fungu term kwa Kiingereza. Haya, hapa sasa ile kitu muhimu ni ya kujua ni ukiwa na fungu ambayo ni tofauti. Hii ni fungu tofauti. Kwa nini? Hii y haina kipeo cha pili. Hii ni x. Hii ni x na hii ni y. Hii ni tofauti sana. Kuna x na y. Hizi ni tofauti. X na y ni vitu tofauti. Hatuwezi ongeza 6 x 6 na 7. Ni kama kuwa na, tunaweza sema tukiwa na machungwa na maembe, tuko na matunda. Lakini hatuwezi, tunaweza sema kuna machungwa 2, maembe 3. Kuna matunda 5, si ndio? Lakini hatuwezi sema tuko na machungwa 5. Tunasema tuko na machungwa 2, maembe 3. Kwa hivyo hapa hii ni kama machungwa 6, maembe 7. Huwezi ziongeza pamoja, unaweza sema zote ni hii, lakini hii kama inasimamia matunda tunaweza sema ni 13. Lakini kama ziko tofauti hatuwezi ongeza. Vivi hivyo, hii na hii ni tofauti pia. Haya, hapa tunaulizwa fungu gani zinafanana. Kuna ba kwa kipeo cha pili, kuna 25 ba kwa kipeo cha pili, kuna 10, kuna 25 a kwa kipeo cha pili, 25 ba kwa kipeo cha tatu. Haya, kwa hii kuna gani inafanana? Ni hii, hakuna ingine inafanana. Kwa nini? Hata tukizipanga kutakuwa na e alafu ba alafu ba kwa kipeo cha pili. Hizi hata tunaweza ziongeza pamoja ziwe 26, lakini hapa hajatuambia kuhusu kuongeza. Hizi ndo zinafanana kwa hizi zote. Hii ni tofauti, iko kwa kipeo cha pili. Hii ba iko kwa kipeo cha tatu. Hatuwezi, hii si ni tofauti. 6x, 6x kwa kipeo cha pili, 6x kwa kipeo cha tatu, 6x na y, 2x na y. Aya, 2xy. Ni gani inafanana? Ni hizi mbili. Kwa nini? Hizi zinafanana. Hizi ndo fungu zinazofanana. 6xy na 2xy. Hapa tuseme tungekuwa na 7x. Tungesema 6x, 7x ndio inafanana. Ha? Hata tukiwa na 10x kwa kipeo cha pili, hapa tunasema hii na hii inafanana. Lakini kwa nini zote hazifanani? Iko kwa kipeo cha pili, iko kwa kipeo cha tatu. Inamaanisha kitu tofauti. Tuseme niko na moja, x ni moja. Tuweke x moja itakuwa ni 6. 6 zidisha 1, 6. X ni a au x ni 2. 2 zidisha 6, 12. 2 kwa kipeo cha pili itakuwa ni 4. Itakuwa ni 24. Itabadilisha nambari kabisa. Na hiyo ndio umuhimu wa hii. Acha tuende kwa hapa. Hapa tunaambiwa ongeza fungu zinazofanana. Kuna 8x ongeza 7x itakuwa ni x 15, 15x 2, 3y ongeza 4y itakuwa ni 7y. Kwa nini hizi mbili zinafanana? Hizi mbili zinafanana, zinaweza ongezeka. 3, 6x ongeza 8 ongeza ex ongeza 5. Utaandika nini? Utaandika Zile fungu zinazofanana pamoja, utaziweka pamoja, alafu ongeza 8, ongeza 5. Utapata 15x ongeza 13, 13. Kuna 2x kwa kipeo cha pili, ongeza 6x, ongeza 7, ongeza 4x kwa kipeo cha pili, ongeza 7x, ongeza 8. Weka zile fungu zinazofanana pamoja. 2x kwa kipeo cha pili, ongeza 4x kwa kipeo cha pili, ongeza 6x, ongeza 7x, ongeza 7, ongeza 8. Hii kwa kipeo cha pili itakuwa ni 6x. Utaongeza hii na hii urudie hii. Kwa kipeo cha pili. Aya, 13x haina kwa kipeo cha kwanza haiandikwi, lakini inakaa hivyo. Na ongeza 15. Aya, swali la tano. Kuna 3y kwa kipeo cha pili, ongeza 3y, 5y, ongeza 9, ongeza y kwa kipeo cha pili, ongeza 5y, ongeza 2. Aya, weka zile fungu zinazofanana pamoja. 3y kwa kipeo cha pili, ongeza y kwa kipeo cha pili, ongeza 5y, ongeza 5y, ongeza 9, ongeza 2. Aya, hapa hii ni y. Ni kama kuwa na y moja. Kuwa na hii y kwa kipeo cha pili na ikiwa na moja. Ni kwa nini watu andiki moja kila saa? Ni kwa sababu kwa hesabu ukishinda ukiandika hivi huwa ni kama inachosha wanahesabu. Kwa hivyo waandiki moja, lakini ni kama moja. 3 ongeza 1 itakuwa ni nini? Ni 4y kwa kipeo cha pili. Ongeza 10y, ongeza 11. Na hiyo ndo jibu. Asante sana. Leseni imeisha hapo. Asanteni.